Fresh. Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans wanafanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 3-0. Kwanza wewe kama mshabiki wa Simba, ipi tathmini yako kwenye mchezo huu?
Unajua mpira una matokeo matatu, una kufungwa, kufunga, kutoa sare. Kwa tayari leo Mtibwa wamepoteza, wanajipanga kwa mechi inayofuata.
Fiston Kalala Mayele ameendelea kutetema goli 3, anamfikia Moses Phiri. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, hili aliwapi mashaka Mayele kuendeleza utawala wake alionao msimu uliopita?
Hapana, hawezi akafika kokote kwa sababu zaidi zaidi ataishia magoli 5 tu, na nitampa timu hizo mechi 2, lakini tayari Moses Phiri ataongoza kuwa kinara wa magoli kwa mwaka leo.
Lakini bado yuko Moses Phiri, Mayele bado wako nyuma ya Laurent Lusajo. Laurent Lusajo ameonekana na fomu nzuri. Nyinyi kama mashabiki, hili likoje kwa upande?
Laurent Lusajo ni timu ndogo, ni timu kubwa lakini ni timu ndogo. Tayari siku zote tunaangalia Simba na Yanga moja kwa moja, kuna assist nyingi zinapewa Mayele, kuna Fei Toto anamwangalia Mayele, kuna nani anamwangalia Mayele, umeona? Tayari na sisi kule tuna nani anamwangalia nani? Moses Phiri. Kwa hiyo Moses Phiri atakuwa ni mchezaji bora tu moja kwa moja. Na
Moses Phiri atakuwa mchezaji bora, lakini mpaka dakika hii kwenye ligi anaongoza Yanga. Hili kwa upande wenu nyinyi haliendi kuwapa mashaka kwamba msimu ujao na msimu huu hakuna mnachoenda kukiambulia?
Hapana, hapana. Yanga kashika leo tu, lakini kesho tunakalia kama kawaida kiti chetu kama tunavyokaliaga siku zote.
Asante sana.
Nashukuru sana.